Habari za wakati huu mtazamaji Msasa Online popote pale ambapo unatutazama, tupo maeneo ya Temboni, Kimara, Dar es Salaam, ambapo kuna msiba wa mtoto Erikson Kimaro ambaye amepotea na inadaiwa kwamba amenyongwa na dada wa kazi. Kwa hiyo tupo hapa na tutakwenda kuzungumza na bibi mzaa mama ambaye amemzaa Daktari Digna ambaye ndiye mama mzazi wa mtoto. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye namna ambavyo ameguswa na msiba wa mjukuu wake. Karibu ambatana nasi.
Nilimfahamu kwa sababu alipozaliwa nilikuwa naye mpaka alipokuwa akaanza shule, tunakuwa tuko wote tunashirikiana ya mpaka wakati hata wa kwenda shule likizo yake alikuwa anakuja nyumbani, tunakuwa pamoja na tunashirikiana, anapenda chakula gani anasema. Tukaishi naye hivyo kwa upendo. Ya.
Bibi, taarifa za msiba ulizipata wakati gani?
Nilipata habari ya msiba siku ya Jumatatu baada ya mwanangu mmoja kunieleza, anaitwa Agnes, baada ya kupata taarifa kutoka kwa dada yake, maana waliona wakiniambia mimi pressure, basi akanieleza kwamba mtoto wa dada amefariki, anaitwa Erikson. Kwa hiyo tukajaribu, tulipata shida sana, hatukuamini kifo cha ghafla namna hiyo, kwa sababu alikwenda hiyo siku ya Jumatatu shule kama kawaida, akarudi nyumbani. Baada ya hapo kilichoendelea hatukujua, ndio taarifa ambayo tulipata ya kifo chake.
Bibi, wewe hauishi na uko uishi na mjukuu wako ama uishi nyumbani kwa mwanao huyo ambaye amepoteza mtoto?
Hapana, mimi naishi Ubungo kwenye mji wangu.
Mama yake ni mwanao wangapi?
Wa kwanza.
Na katika watoto wake Erikson ndo mkubwa ama na watoto wengine?
Erikson wa pili kuzaliwa, ana kaka yake.
Oh, Erikson ni mjukuu, ni miongoni mwa wajukuu wakubwa ambao ndio walikuwa wakubwa wakubwa kwako.
Hapana, ni mdogo katika wengine ambao walishazaliwa na kaka mtu tena, mdogo wake na Digna wa kiume aliwahi kuzaa.
Pole sana bibi.
Asante sana.
Msiba huu umekugusa kwa namna gani kama mjukuu wako umempoteza?
Umenigusa sana, manake kifo chake hakikuwa cha kawaida, ambacho kinashangaza. Amekufa kimateso, inaumiza mno kiasi ambacho hatuamini ni miujiza gani imefanyika. Kwa kweli ni shida, hatuamini.
Najua familia ina uchungu, watoto wako kupoteza mjukuu. Hebu toa neno la familia la faraja, kwa sababu ni mama na Mungu yamepita hayo. Kubwa ni kuendelea kumwomba Mungu. Basi toa neno la faraja kwa ndugu, jamaa na wote ambao wameguswa na msiba huu kama mama.
Lakini wasamehe tu, wamkabidhi Mungu. Na sisi wengine tuchukue mfano kwa haya matukio ya ajabu yanayotokea, tujihadhari kuweka wasichana ambao hatuna historia nao. Kwa kweli wajipe tu moyo, na sisi ndio hivyo, Imeshatokea maji yakimwagika hayazoleki. Nawaombea Mungu